Mbali na kusifika kwa utalii kwa kuwepo kwa mbuga kubwa ya wanyama ya Tsavo, mji wa Voi uligonga vichwa vya habari hivi majuzi kwa kuwa na kituo cha polisi kilichotuzwa kwa usafi. Na punde tu unapoingia kwenye kituo hiki unavutiwa na mazingira yake. Tofauti na vituo vingine vya polisi, kina mahali ya wanaozuru kituo hiki kupata usaidizi. Miaka nenda miaka rudi, idara ya polisi imehusishwa na ufisadi na mara nyingi watu hawatarajii kitu chochote kizuri kutokana na huduma zinazotolewa na idara hiyo. Kituo cha polisi cha Voi hivi majuzi kilituzwa na shirika la kutathmini utendakazi wa idara ya polisi IPOA kwa kuwa kituo kisafi zaidi ambapo washukiwa hushikiliwa, jambo ambalo lilitupelekea kukizuru kutathmini sifa hiyo. Hata kwa wale wanaojipata pabaya kwa mkono wa sheria, hamna wasiwasi, kwani una uhakika kuwa upo kwenye kituo chenye mazingira yenye hadhi. Ndani ya seli kwa mshangao, tunashuhudia usafi ambao kwa mara nyingi haungepatikana mahali kama hapa, washukiwa wakiwa wameketi chini ya sakafu iliyo safi, huku wakisoma gazeti na kuvuta hewa safi. Kwa upande wa mahali pa kujisaidia kwa washukiwa hawa pia ni pasafi, tofauti na uvundo ambao huhusishwa na vituo vingi vya polisi.
Ni kazi tulianza muda wa mwaka mmoja uliopita, hiyo ni mwaka jana, ikaendelea mpaka wakati walikuja wakitembea round, ndio wakakuja kukuta ya kwamba hiki ni kituo ambaye kinaonekana pia ni moja ya zile safi, lakini hatukutarajia ya kwamba tunaweza chukua hiyo namba moja katika hiyo usafi.
Ndani ya ofisi za maafisa hawa pia panavutia kwa mpangilio uliowekwa, faili na stakabadhi zilizopangwa kwa ustadi, lakini zaidi ni viti vya kusubiri vilivyowekwa nje ya kila ofisi kwa yeyote yule anayesubiri kuhudumiwa, taswira ambayo haipo kwenye vituo vingi vya polisi humu nchini.
Kama mimi Harrison nilikuwa nimepata ajali, lakini naona nashughulikiwa vizuri.
Nimeona huduma zao ni nzuri, tena ukiangalia mazingira yao ni masafi na venye wamenihudumia naona ni watu wazuri, si wabaya.
Wewe umekuja hapa kufanya nini?
Tumekuja tu kumwangalia kijana wetu ameletwa hapa.
Lazima tuweke usafi, lazima tuboreshe area, ndio wananchi wakiingia kwa police station tuwe na customer care, tuwe na kitu ni desk, so wasije waingie wakose. Mtu anaweza kuwa anaingia na anashindwa ataenda wapi.
Haya basi, kama vituo vingine vya polisi vinaweza kuiga mfano huu mwema, huenda vikaibuka kuorodheshwa kati ya vituo visafi vya polisi humu nchini. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi, Voi, kaunti ya Taita Taveta.